Maisha yamejawa na maajabu na miujiza mingi ambayo ni vigumu kueleweka kwenye akili ya mwanadamu wa kawaida. Maajabu haya yanaposimuliwa huonekana ni stori tu na saga za vijio vya watu waliokosa kazi na kuonekana ni ngumu kutokea kwenye maisha ya kweli ya kawaida. Moja ya kitu ambacho bado kinawasumbua wanasayansi wengi ni uwezekano wa mtu kwenda mbele ya muda au nyuma ya muda na kisha kurudi kwenye muda tuliopo wa kawaida. Kitendo cha matukio kadhaa yaliyotokea kwa watu kwenda mbele ya muda na kurudi kwenye muda tuliopo, wataalamu wamekibatiza jina la time travel. Yaani ni sawa na ulale leo, Zuchu anatamba na sukari, na ghafla tu naamka asubuhi unakuta redio pendwa zote zinamwongelea Yondo Sister. Hiyo utakuwa umerudi nyuma kwa miaka zaidi ya 20. Makala ya leo itahusu moja ya mkasa wa kusisimua wa tukio maarufu la maajabu ambalo watu wengi wanaosikia huwa wanakataa kuamini bila sababu za msingi, tukio la ndege iliyopotelea angani na kuja kuonekana miaka 37 baadaye, ndege ya Pan America Flight 914 iliyopotea New York mwaka 1955 na kuja kuonekana jijini Caracas nchini Venezuela mwaka 1992. Kama ni mara ya kwanza umetembelea chaneli yetu, tafadhali jiunge leo kwenye familia ya maelfu ya watu wanaosupport chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante. Julai 2 mwaka 1955, muda wa saa 2 asubuhi, abiria 57 waliokuwa na tiketi walijifunga mikanda ya ndege ya kifahari kwa ajili ya wakati huo Pan America Flight 914 katika uwanja wa ndege wa New York tayari kwa safari yao. Abiria hao wake kwa waume walikuwa wakihudumiwa na warembo wanne ndani ya ndege, warembo waliovutia kwelikweli na kufanya safari ya ndege kuwa fupi mno. Siku hiyo ilikuwa siku tulivu, anga liking'aa na kijua cha asubuhi. Hata marubani wa ndege siku hiyo waliona hakuna kitu cha kutibua safari zao. Wakati huo huo, ndege ya Pan America Flight 914 ilipaa angani katika uwanja wa ndege wa New York na ilitarajiwa ingekaa angani kwa saa moja tu na kisha kutua katika uwanja wa ndege wa Florida kabla ya kitendawili kisicho na majibu kutokea kwenye mitambo ya control tower ya uwanja wa ndege wa New York City. Nusu saa tu tangu ndege hiyo iruke, wafanyakazi wa control room katika uwanja wa ndege wa New York walishindwa kuiona ndege hiyo katika rada zao, na kila walipojaribu kuwasiliana na rubani wa ndege hiyo, mawasiliano yao hayakufanikiwa. Control tower wa New York waliamua kuwasiliana na control ya uwanja wa ndege wa Miami, Florida, kuuliza kama ndege iliyotarajiwa kutua kwenye uwanja huo ilikuwa inaonekana, lakini Miami nao walikuwa hawaioni ndege hiyo. Kitendawili kilibaki, ndege hiyo ilikuwa wapi? Uchunguzi ulianza kufanyika mara moja. Helikopta tatu zilitumwa angani kwenda kuzunguka kuitafuta ndege hiyo kwa siku tatu mfululizo bila mafanikio. Uchunguzi uliendelea kwa miezi mingine minne. Ndege ilitafutwa angani, ardhini na baharini, lakini hakuna hata mabaki yaliyopatikana kwa muda wote huo. Tatizo lilikuwa ni kwa jinsi gani kuzieleza familia za ndugu waliokuwemo ndani ya ndege hiyo za awali. Ingekuwa ni zama hizi zilizojaa wapenzi wenye wivu na michepuko kibao, yaani wangekuwa na majibu wape wapenzi wao walipo. Ungesikia kuna jimama limemfungia mume wangu, huyu mwanaume malaya utamuua, bila kujua wezao walikuwa katika hali gani. Ilibidi zitungwe ripoti za uongo ili kutuliza kimuemue walichokuwa nacho ndugu wa watu waliopotea kwenye ndege hiyo. Ripoti ilitangazwa kwamba ndege ya Pan America Flight 914 ilipoteza mwelekeo na kwenda kuzama katika kina kirefu cha bahari, ndiyo maana haikuonekana. Serikali iliwalipa fidia wanafamilia wote wa abiria waliopotea kwenye ndege hiyo. Ndugu waliweka msiba na ndugu zao wakaomboleza, wakagawana mali za marehemu na maisha yakaendelea kama kawaida. Kesi ikawa imeishia hapo. Lakini miaka 37 baadaye, kila mtu akiwa ameshasahau habari za ndege kupotea, kilitokea kitu ambacho bado kimewaacha watu midomo wazi mpaka leo.
Ile ndege ambayo ilipotea ghafla ikatangazwa kwamba ilizama katika kina kirefu cha bahari ilionekana tena na kutua katika uwanja wa Caracas nchini Venezuela. Ilikuwaje? Ilikuwa wapi ndege hii? Abiria wapo wapi? Walikuwa wapi miaka yote? Endelea kusikiliza mpaka mwisho wa makala hii, na kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante. Tarehe 21 Mei mwaka 1992 katika uwanja wa ndege wa Caracas, jamaa mmoja aliyejulikana kwa jina la Juan de la Cote alikuwa flight attendant wa zamu siku hiyo. Siku hiyo ilikuwa inaonekana ni siku safi sana katika uwanja wa Caracas. Ndege zilikuwa zinatua na kupaa kwa maelezo ya flight attendant makini Bwana Juan de la Cote. Jua lilikuwa linawaka na kufanya ubluu wa anga uonekane vizuri na kuwafanya marubani wasipate tabu kuziongoza ndege zao. Huku mambo yakiwa ni shwari kabisa, ghafla kilitokea kitu ambacho Bwana Juan de la Cote, flight attendant wa zamu siku hiyo, hata kuja kusahau hata katika ufufuo wake wa pili. Ndege moja la ajabu lilitua bila kuonekana katika rada za uwanja wa Caracas wala kupewa ruhusa kutua katika uwanja huo. Mwanzo wakati ndege hiyo inataka kutua, de la Cote na timu yake walijua ni ndege ya kawaida ambayo pengine ilipata hitilafu au kupotea njia. Akiwa bado amepigwa butwaa kwa ndege kutua bila ruhusa, alipokea simu ya rubani wa ndege hiyo aliyotaka kujua uhakika wa hapo walipo ni wapi. Taarifa alizopewa rubani huyo zilimchanganya zaidi. Rubani alimwambia Juan de la Cote, hii ni Pan America 914 kutoka New York. Tuna ratiba ya kutua Miami, Florida saa 3:55 tarehe 2 Julai mwaka 1955. Bwana de la Cote hapa alipigwa na butwaa kwa sababu kuu mbili. Kwanza, umbali wa kutoka uwanja wa ndege wa Miami mpaka Caracas, Venezuela ni kilomita 1800. Hii ilimaanisha kwamba hii ndege ilipotea uelekeo na kwenda umbali wote huo bila rubani kugundua chochote. Yote hiyo isingekuwa tatizo, lakini kilichomuogopesha zaidi ni muda ambao ndege hiyo ilitumia angani, yaani miaka 37. Hii ilimfanya de la Cote atoke ndani aende kujionea ndege hiyo na kuwasaidia abiria waliokuwa ndani ya ndege washuke chini. Alipotoa macho kwenye ndege hii alishtuka zaidi. Ndege lililokuwa mbele yake lilikuwa ni ndege kuukuu lenye muonekano wa kizamani, halafu pia kutu ilikuwa imelishambulia na kuonekana kama chuma chakavu, chombo ya fundi. Bwana de la Cote baada ya kuliona ndege hilo na kuhusianisha na taarifa alizopewa, alimjibu rubani, "Je, unajua kwamba leo ni tarehe 21 Mei mwaka 1992?" Jibu hilo lilionekana kumshtua rubani na abiria waliokuwemo ndani ya ndege hiyo. Rubani alionekana kupaniki. Alijibu, "Hapana, msitusogelee, tunaondoka sasa hivi." Rubani wa ndege hiyo aligeuza ndege hiyo kwa kasi na kuiondoa kwa spidi kali, kana kwamba alikuwa anakimbia bomu linalokaribia kulipuka, na kuondoka katika uwanja huo wa Caracas. Lakini katika purukushani hizo, mmoja wa abiria aliyekuwa ndani ya ndege hiyo aliangusha kitu ambacho kilizidi kuwapa moto wafanyakazi wa uwanja huo. Kitu hicho kilipofunguliwa, ilionekana kuwa ilikuwa ni kalenda ya mwaka 1955 ikiwa bado mpya kabisa, ikimaanisha kwamba kalenda hii ilinunuliwa siku ndege hiyo ilipopaa katika uwanja wa New York. Saa moja baada ya tukio hili kutokea, ndege hii ilienda kutua katika uwanja wa Miami ikiwa na abiria wote 57 wakiwa salama kabisa na wote wakiwa na umri ule ule walioondoka nao mwaka, yaani miaka 37 nyuma. Kilichoshangaza zaidi, kijana mmoja aliyekuwa na umri wa miaka 20 kipindi anapaa aliendelea kubaki vile vile akiwa na miaka 20. Tena katika uwanja wa Miami, abiria hawa walileta maswali na taharuki kubwa sana. Kwanza, maswali yaliyokuwa yanazunguka vichwani mwa watu ni je, walikuwa wapi? Walikuwa wanakula nini kwa miaka 37? Kitu kingine kilicholeta mkanganyiko kwa abiria hao ni umri. Umri wao walionekana kana kwamba ulikuwa umesimama licha ya kuishi walikokuwa kwa miaka 37, ila abiria hawa walirudi na kuondoka na umri wao ule ule waliondoka nao mwanzo. Kijana mmoja aliyekuwa na umri wa miaka 20 ambao ndio umri aliondoka nao na kuishi akiwa hivyo kwa miaka 37, Abiria hao walishikiliwa na serikali kwa siku kadhaa, ila mwisho serikali iliwaruhusu kuungana na familia zao. Huu ndo mwisho wa makala zetu kwa leo. Kama umetembelea